Familia ya mpendwa wetu Tixon Nzunda wanatoa heshima za mwisho kwa ndugu yetu, kaka yetu.
Kwaheri baba. Kwaheri baba.
Ndugu waombolezaji, siku ya Jumatatu saa 1 usiku marehemu Nzunda alipiga simu. Naomba tunashukuru mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kilimanjaro Comrade Boysafi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Songwe anatoa heshima zake za mwisho. Kwaya pia tungeendelea kidogo kidogo kwa chini chini kidogo, punguza sauti. Asante Mheshimiwa Anthony Mtaka, Mheshimiwa Malisa, Mama Madenge, Rasi, mwenyekiti wa marasi wote Tanzania, karibu Rasi. Katibu Mkuu TAMISEMI Adolf Ndunguru, tunakushukuru sana. Mhandisi Cyprian Luhemeja, Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Kasekenya, mwana Songwe pia, dada yetu Rasi Njombe, tunakushukuru sana. Dada Judika Rasi, tunakushukuru. Dr. Ndumbaro, tunakushukuru sana. Comrade wako huyu Mama Dorothy Maruka, Mwina, tunakushukuru sana. Maswi, tunakushukuru sana, ndugu yako mdogo wako huyu. Sasa tuanze familia. Timu Zumbe tunawashukuru sana IDM.
Marehemu Nzunda alipiga simu akisema kwamba amechoka sana na kazi baada ya kuwa na pilika pilika nyingi, na alisema anahitaji akapumzike sehemu kama wiki moja wiki mbili. Kwa hiyo ataomba ruhusa kwa Katibu Mkuu TAMISEMI ili akapumzike. Akasema, nikamuuliza unaenda wapi? Akasema nataka kwenda Manyoni, lakini nikienda Manyoni, kumbuka rafiki yangu kipenzi ambaye ni mtoto wangu mimi wa mwisho anapokea komunio tarehe 30. Akasema rafiki yangu kipenzi anapokea komunio tarehe 30 na lazima niwepo. Nikamwambia sasa Manyoni nafahamu wewe huwezi kupumzika, ila mimi nitafanikisha uende ukapumzike Zanzibar. Kutoka Zanzibar ndio uje kwenye komunio. Lakini kulikuwa kuna kazi maalum alikuwa amenituma ambapo dereva wangu alikuwa anaifanya. Na mara ya mwisho ametoka kwenye kikao mida kama saa 8 hivi anaenda airport, alikuwa akiwasiliana na dereva wangu akimwambia kwamba umefika wapi. Na baada ya dakika 40 dereva ananipigia kwamba kuna mwenzake mmoja amempigia simu. Wanandugu tumalizie. Amempigia simu kwamba Nzunda amefariki. Akasema haamini kwa sababu dakika 40 zilizopita amempigia simu akiwa Morogoro. Na kumbe taarifa ile ni ya kumwambia kwamba akapumzike Zanzibar. Alikuwa amesha communicate na watoto na familia kiujumla. Kwa ni huzuni sana kwamba kiongozi wetu, kaka yetu na ndugu yetu alikuwa anasema vitu ambavyo katika hali ya binadamu hatukuweza kutambua. Naomba wanafamilia tumalize, hilo ndio kundi la mwisho, wasiongezeke wengine na turudishe. Naomba wasiongezeke watu. Baada ya zoezi hili la kutoa heshima za mwisho, sasa tunaomba turudishe ratiba kwa baba paroko ili aweze kuendesha ibada ya buriani. Baba paroko, tafadhali endelea.
Mtazamaji wa J Online TV, habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.